Yanga, yani mashabiki walishaziona dalili mapema kwamba huyu kocha tunashinda, lakini hatushindi kwa ushawishi, hatuchezi mpira mzuri ndani ya pitch, hatuioni Yanga yetu ya pengine labda miezi miwili mbele ikiendelea kuwa tishio kiwanjani. Mashabiki wakagundua iko kitu na wakahitaji uongozi wa klabu yao ufanye mabadiliko ya mapema, ila viongozi wametia ngumu, wamekataa kusikiliza au kufuata matakwa ya mashabiki. Ni jambo zuri kwa sababu viongozi wao ndio wanajua wamezungumza nini na mwalimu ambaye wako naye, wanajua walichoelezana kwenye mikataba yao, aliwapa malengo yapi na Yanga walimpatia malengo yapi Roman Folz, wao ndio wanafahamu. Mashabiki ni watu ambao ni watumiaji wa mwisho, kwamba shabiki ataenda uwanjani, atashuhudia mchezo, na kazi ya shabiki ana kazi mbili tu, kushangilia na kuzomea. Wakati timu inafanya vibaya, ustarajie shabiki ashangilie, atazomea, atatumia lugha yoyote anayoweza kutumia yeye kuonesha kwamba haridhiki, hafurahishwi na kinachoendelea. Shabiki endapo timu yake inashinda, ataisifu kwa kutumia maneno ya kila aina kuonesha kwamba ninafurahi, ninaridhishwa na kinachotokea.